Ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima.
And I, brethren, when I came to you, did not come with excellence of speech or of wisdom.
Anasema nilipokuja kwenu
He says, when I came to you,
sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufahamu wa maneno.
I did not come with excellence of speech or of wisdom.
Yesu hahitaji kupambwa pambwa.
Jesus does not need to be arranged.
Mtume Paulo anapotumia neno siri ya Mungu
When the apostle used the word mystery of God,
anamaanisha Kristo aliyefunuliwa mataifa wasiomjua.
he means the Christ that have been revealed, but the nation don't understand him.
Anasema sikuja kuwaonyesha hii siri
He said, I did not come to reveal this secret
kwa ufasaha wa maneno.
by just mere speech.
Yesu hahubiriwi kwa kupanga vina, kupanga maneno.
We don't preach Jesus through programs and words.
Anasema sikuwahubiri kwa ufasaha wa maneno
He said, I did not come just by excellence of speech.
wala kwa hekima. Yani siwezi kutumia hekima kuanza kumwelezea huyu Yesu ambaye mimi nimeijua siri yake.
Others, I cannot use wisdom to declare to you who is this Jesus.
Maana naliazimu nisijue neno kwenu ila Yesu Kristo naye amesulubiwa.
For I determined not to know anything among you except in Jesus Christ and him crucified.
Nami nalikuwako kwenu katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi.
I was with you in weakness, in fear, and in much trembling.
Akimaanisha yale ambayo ameyapitia katika huduma yake.
He meant that which he went through his ministry.
Na neno langu na kuhubiri kwangu
And my speech and my preaching
hakukuwa kwa maneno ya hekima
were not with the persuasive words of human wisdom.
yenye kushawishi akili za watu,
Persuasive words of human wisdom,
bali kwa dalili za Roho
but in demonstration of the Spirit and the power.
na nguvu, na za nguvu.
And of power.
Wakristo wengi hawana imani
Many Christians don't have faith
kwa sababu maneno walioyasikia
because the words that they heard about Jesus,
kuhusu Yesu wao yalifichiwa na ufasaha wa maneno
it was covered by his good speech
na kufunikwa na hekima za kibinadamu
and decorated by human wisdom,
ambazo hazina ndani yake dalili za Roho Mtakatifu.
of which in them there's no demonstration of the Spirit of God.
Anasema dalili za Roho Mtakatifu
It's a demonstration of the Holy Spirit
na za nguvu.
and of power.
Mstari unaofuata ndio msisitizo wa kile nilichokuwa nakisema. Ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu,
That your faith should not be in the wisdom of men,
bali katika nguvu za Mungu.
but in the power of God.
Sasa utaelewa kuna imani ambazo
So there's faith that is,
zinaweza zikafungamanishwa na hekima za kibinadamu
we can be tied together with human wisdom
na ufasaha wa maneno waliofundishwa.
and good speech that have been taught.
Kwa hiyo wamemsikia Yesu
So they heard Jesus
kwa hekima za kibinadamu
by human wisdom
na ufasaha wa maneno,
and good speech,
lakini hakuna dalili za Roho Mtakatifu wala hakuna dalili
but there was no demonstration of the Holy Spirit. There was also no signs of the power of God.
za nguvu za Mungu. Kwa tafsiri nyingine ni nini?
In another translation, what it is?
Imani chanzo chake ni kusikia,
Faith comes by hearing,
na kusikia huja kwa neno la Mungu.
and hearing by the word of God.
Kitakachokupa imani ya kweli
What gives you true faith?
sio maneno ya hekima uliyoyasikia.
It is not the word of wisdom you have heard.
Kitakachokupa imani ya kweli
What gives you true faith,
si maneno ya ufasaha uliyoyasikia,
it is not a good speech that you have heard,
bali ni lile neno lililoandikwa
but that word that is written,
ya kwamba ulituma neno,
that is sent word,
neno lilotoka barazani kwake,
that the word came out of a mouth,
neno lenye uvuvio wa Roho wake,
the word carries his revival,
na sio tu neno lenye uvuvio, neno lenye nguvu zake.
and it's not only word to revive, but word with the power.
Tuna Wakristo dhaifu
We have weak Christians
kwa sababu Maneno walioyapokea kwa habari ya siri ya Kristo
Because the word they received about Jesus Christ,
walipokea kwa hekima za kibinadamu.
they received it by human wisdom.
I as a pastor, I can go and read
Mimi kama mhubiri naweza nikasoma
and become a doctor in theology,
na niwe daktari wa theolojia,
a professor in theology.
niwe profesa wa theology,
So when I come and teach you,
kwamba ninapokuja kufundisha
I will teach you in a certain wisdom,
ninakufundisha kwa hekima fulani,
a certain discipline.
njia mtindo fulani.
Na kwa njia hiyo ukawa unaelewa ni kama imani inajengeka.
And in that way, if you understand the faith, it's like being built.
Lakini kumbe imani
But faith
hujengwa kwa dalili za Roho
is built by demonstration of power of the Spirit and with the power of the Holy Spirit.
na nguvu za kiroho. Na ndio maana ni rahisi sana imani kujengeka.
And that is why it is easy for faith to be built.
Ukiona kiwete amekaa hapo akaambiwa simama uende,
You see, cripple is crippled to be told, arise and walk.
ni sawa si sawa? Wala huwezi kubisha, maana umeona alikuwa kiwete. Unakuwa naamini kwamba nguvu za Mungu hizi.
You begin to believe this is the power of God.
Kwa hiyo kuna uwezekano wa kujengewa imani.
So there is a possibility of faith being built.
Na hiki ndicho Mungu anakitaka kwetu.
What is it that God needs from us?
Tusiwe na imani ya ufasaha wa maneno na hekima za kibinadamu.
That we don't have faith of speech and man's wisdom.
That's why we have many pastors who are motivational speakers.
Kuna wahubiri wengi wao ni watu wa kutia motisha.
Paulo anasema nimekataa
Paul says, I refuse
kuifunua siri ya Kristo
to reveal the mysteries of Christ
kwa hekima ya kibinadamu,
by human wisdom.
na nimechagua
And I have chosen
kuifunua hekima ya Kristo.
to reveal the wisdom of Christ.
Namba moja, nimechagua kuifunua hekima ya Kristo kwa dalili za Roho.
First, I chose to manifest or demonstrate the power of Christ through demonstration of Spirit.
Namba mbili, kwa nguvu za Mungu.
Number two, by the power of God.
Alafu mstari unaofuata anasema ili imani yenu
That your faith
isijengwe kwenye hekima za kibinadamu.
will not be built on human wisdom,
Alafu anaweka wazi, anasema imani yenu ijengwe kwa nguvu za Mungu.
but your faith to be built in the power of God.
It is very easy to have faith
Ni rahisi sana kuwa na imani
if you see his demonstration.
when ukishaona matendo yake.
That's why one among of approach of preaching gospel is signs and wonders.
Hivyo ndio njia moja ya kuhubiri Injili ni kupitia matendo na ishara.
Why God ordained apostles to show signs and wonders?
Mungu akaleta mitume waonyeshe ishara na miujiza.
Because there are people that will never believe until they see signs and wonders.
Kwa hivyo kuna watu hawataamini mpaka wakaona ishara.
And one among of the way to quick the faith of believers is through signs and wonders.
Na njia moja ya kukuza imani ya Mkristo ni kupitia miujiza na ishara.
Hallelujah.
Hallelujah.
Unahitaji nguvu za kiroho ili imani iongezeke.
You need the power of the Spirit for faith to increase. If you understand me, say amen.
Ikiwa imani uliyoipokea ni kwa ufasaha wa maneno na hekima za kibinadamu, hakika yake hauwezi kufika mbali.
But if the faith that you received through good speech, the truth is that you cannot reach there.
Maneno ya hekima ya kibinadamu
The words of human wisdom
na ufasaha wa maneno
and good speech, it is the work for religion.
ndio kazi ya dini. Anasema nimekataa kuhubiri kwa hekima na ufasaha wa maneno ya kibinadamu,
He says, I've refused to preach with human speech and human wisdom.
ili hekima yenu ama ili imani yenu isiwe iliyofungamanishwa na hekima za kibinadamu,
That your faith is not tied to human wisdom,
bali katika nguvu za Mungu.
but built on the power of God.
Kumbe kuna kiwango cha imani
There is a measure of faith
ambacho hakika yake kitapanda ikiwa kuna nguvu uliokutana nayo.
that the reality, it manifests in the power that you carry or you have encountered.
Na nimesema ndio maana katikati ya Injili Yesu akawaamuru mitume
I said in the gospel, Jesus commanded the apostles.
Takaseni wenye ukoma.
And he says,
Takasa wenye ukoma. Purify the leper.
purify the lepers, cleanse the lepers.
Namba 2, pozeni wagonjwa.
Number two, heal the sick.
Fufueni wafu.
Resurrect the dead.
Pozeni wagonjwa.
Resurrect the dead. Heal the sick.
Mahali pengine Yesu anasema kazi hii ingefanyika Tiro na Sidoni.
If this work was done in Sidon,
Anasema wangalitubu na wangaliokoka.
they could have repented and they could have been born again.
Maana yake ni nini? Kuna kiwango cha imani kinaongezeka kwa udhihirisho wa nguvu za Mungu.
What does it mean? There is a measure, there is a standard of faith that increases through demonstration of power.
Mungu ambaye hajawahi kujifunua kwako na uweza wake hawezi kuwa na ujasiri wa kutembea naye.
It cannot have boldness to walk with.
Maana tumeugeuza Ukristo kama dhehebu au dini fulani.
And that's why we are changing Christianity to become like a religion or something like that.
Ukristo sio dini. We have been turning to become a religion because we have been failed to prove the power of God.
Tumekuwa kama dini kwa sababu hatujadhihirisha nguvu za Mungu.
Na moja ya alama ya kanisa lililopoteza neema ya Mungu ni linalopoteza nguvu za Mungu.
And one of the signs that the church has lost grace, it is when it has no power.
In a simple way, a religious church is a church without the power of God.
Kanisa ya kidini dini ni kanisa ambayo haina nguvu za Mungu.